Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiwa tuko katika darsa ya kwanza ya kitabu cha At-Tuhfatu Saniya bisharh al-Muqaddimati al-Ajurumiyya cha Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid, maarufu kitabu hiki, na Matnu al-Ajurumiyya pia ni maarufu cha Ibn Ajurrum As-Sanhaji. Tumependelea kusoma kitabu hichi kwa sababu katika sherehe ambazo kwamba nyepesi na zimezoeleka sana na zipo sana katika madaris zetu, na vile vile matni yenyewe pia Matnul Ajurumia ni kitabu ambacho kwamba kenye baraka, kizuri, kifupi, lakini kenye maana makubwa sana. Ni hazina kubwa ya elimu ya nahau ambayo kwamba mtu mubtadi kama mimi au mwingineo aweza kujiwekea katika hazina yake ya nahau lau atakifahamu kitabu hiki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila kurefusha, mtunzi asema, ukiwa umeshika kitabu chako hapo, asema alhamdulillahi wakafa wasalamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, asema alhamdulillahi wakafa wasalamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Hadha sharhun wadhihu al-ibara dhahiru al-ishara yani'u ath-thamara dani al-qitaf kathiru al-as'ilati wat-tamrinat qasadtu bihi az-zulfa ila Allah ta'ala bitaysiri fahmi al-muqaddimati al-ajurumiyya ala sighari at-talaba li'annaha al-babu ila tafahumi al-arabiyyati allati hiya lughatu sayyidina wa maulana Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa lughatul kitabil aziz. Wa arju an astahiqqa bihi ridha Allahi azza wa jalla fahuwa khairu ma as'a ilayhi, fahuwa khairu ma as'a ilayhi, pasina tanwini, fahuwa khairu ma as'a ilayhi. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina walmu'minati yawma yaqumu al-hisab. Katabahu al-mu'tazzu billahi ta'ala wahdah Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid. Asema hii ni sherehe, hadha sharhun wadhihu al-ibara. Baada ya kumhimidi moja kusema alhamdulillahi wakafa, yani kila jinsi ya sifa njema za Mwenyezi Mungu, wakafa yatosha kuwa kila jinsi ya sifa njema za Mwenyezi Mungu. Wasalamuhu ala ibadihi alladhina istafa, na salamu zake ziwashukie au ziwe juu za waja ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachagua. Hadha sharhun wadhihu al-ibara, hii ni sherehe ambayo kwamba ibara zake ziko wazi, wadhihu al-ibara. Dhahiru al-ishara, ishara zake pia ziko wazi, yani zile ibara wafahamu haraka zaidi amekuashiria nini katika ibara ambayo kwamba ameweka katika sherehe hii. Yani'u thamara, yenye matunda ya kuiva, yani matunda yake tayari ya kuliwa, yani sherehe hii. Dani alqitafi, tena yenye kuwa karibu. Alqitaf yani ule mchumo, yani qatafa ni kuchukua kama ni tunda au ni ua, unafahamu sio? Sasa dani ni yenye kuwa karibu, sio ni mti tayari matunda yameiva, lakini uko mbali mpaka utafute mawe upige ama fimbo. Asema la, hii sherehe ni dani alqitaf, matunda yake yako karibu kabisa, maua yake yako karibu. Kathiru alasilati, sherehe hii yenye maswali mingi, wa tamrinati, na tamrini nyingi kama tutakavyoziona huko mbele. Qasadtu bihi zulfa ila Allahi taala, nimependelea kwa sherehe hii azulfa, kujikurubisha ila Allahi taala, kwa Mwenyezi Mungu aliyotukuka, bitaisiri fahmi almuqaddimati alajurumia, kwa kufanyisha nyepesi ule muqaddima wa matn alajurumia ambao kwamba sisi tufahamu sana.
Kitabu hicho ni maarufu ala sighari talabati, kwa wanafunzi wadogo. Hichi kitabu ni cha wanafunzi wadogo, yani faa wahifadhi hii Matnul Ajrumia, hii sherehe hii, yani mwenye asema ametungia wale wanafunzi wadogo. Liannaha albabu, kwa sababu ndio mlango, ila tafahumi alarabiyati, kufahamu Kiarabu, allati, amba kwamba hicho Kiarabu hiya lughatu sayyidina wa maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ndo lugha ya bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na masahaba zake na ali zake. Wa lughatul kitabi alazizi, na ndio kufahamu lugha ya kitabu cha Mola subhanahu wa ta'ala, Al-Quran Al-Karim. Na hapa utaona yani kubatilika maneno ya baadhi ya watu ambao kwamba sijui huwa wamependelea nini kutangaza tena, ni watu labda na heshima zao, ni wapo tu huzingatiwa, ni mashehe, ni watu labda wamepewa na mimbari za watu, ni watu wa dini, lakini utasikia mtu ati neno lake kubwa hataki na hauna hauna balagha balagha na lugha lugha, sisi tutaka hadithi sahihi na Qur'ani. Yani utaona maneno ambayo kwamba mtu yoyote mwenye akili zake timamu katika dini hasemi maneno kama haya, kwa sababu ni maneno ukiangalia kwa upande mwingine mtu kwamba sisi tunataka Qur'ani na hadithi sahihi, hatutaki lugha wala nahau wala balagha wala, utaona ni maneno lakini hayakupendelewa haki, bali ni batili. Na sijui hiyo Qur'ani imekuja kikwenu au hizo hadithi zimekuja kwa lugha yenu. Umeona, Qur'ani imekuja Kiarabu, hadithi zimekuja Kiarabu, lazima tusome elimu za Kiarabu ili tujue kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na utaona ikhtilafu nyingi na kutoelewana kwingi na kutoana kwenye Uislamu kwingi na kubatilishana kwingi ni kutofahamiwa maneno ya Kiarabu. Matatizo mingi yamekuja kutofahamiwa maneno ya Kiarabu, kutofahamiwa fani ambazo kwamba wanazuoni wameziweka. Mwenyezi Mungu anijalie mimi na wewe ni katika wenye bidii kufuatilizia fani kama hizi. Wa arju an astahiqa bihi ridha Allahi azza wa jalla fahuwa khairu ma as'a ilayhi, na natarajia nistahiki kwa mtungo huu nilotunga au sherehe hii radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndio bora zaidi ambalo kwamba naliendea mbio kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Mola wetu, tumetegemea kwako na tumerudi kwako, na kwako wewe ndio mwisho wetu. Mola wetu, nisamehe mimi na wazazi wangu na waumini wa kiume na waumini wa kike, siku ambapo kwamba itasimama hisabu nao ni siku ya Kiyama. Almuqaddimatu, vitangulizi vingi. Almuqaddimatu, vitangulizi vingi, maana yake kuna maneno mingi ataka kuyatanguliza. Taarifu nahwi, mawdhu'uhu, thamaratuhu, nisbatuhu, wadhi'uhu, hukmu shari'i fihi. Fuata katika kitabu chako utaona nasi hii. Taarifu nahwi, utambulishi wa nahau. Maudhuuhu, maekeo ya nahau. Nahau imewekewa jambo gani, inahusiana na nini, yani yashughulikia kitu gani. Thamaratuhu, matunda ya nahau. Nisbatuhu, nisba ya nahau, yani imenasibishwa na wapi, yanasibiana na wapi, yafungamana na jambo gani. Wadhiuhu, aloiweka nahau nani. Hukmu shari'i fi, hukmu ya sheria ndani ya nahau au chenye kuweka sheria katika kujifundisha ilmu hii ya nahau, yani katika sheria ina hukumu gani kujifundisha nahau? Ni wajibu, ni sunna, ni mubaha, ni nini, ni faradhi, ni fardhi kifaya, ni fardhi aini, ni nini, yani hukumu yake ni nini? At-ta'rifu, utambulishi. Kalimatu nahwin, angalia katika kitabu hapo utaona kalimatu nahwin, kilma cha nahw, sawa? Hii nahw tutlaqu fi lughati al-arabiyya, hutalikiwa, yani huweza ikapewa katika lugha ya Kiarabu ala iddati maani, yani hutumika kwa maana nyingi, yani huweza ukapendelea mambo mingi. Minha aljihatu, upande. Nahu huja ina maana ya upande fulani. Taqulu dhahabtu nahwa fulani, utasema katika lugha ya Kiarabu dhahabtu nahwa fulanin, nimeenda upande wa mtu fulani. Ay jihatuhu, apendelea upande wake. Ukisema dhahabtu wasirtu nahwa almasjidi, maana yake nikatembea upande wa msikitini, maana ya upande. Wa minha ashibhu walmithlu, huja kilima cha nahwu chikapendelewa mfano, kitu kufanana na kitu. Mfano taqulu Muhammadun nahwu aliyin, Huyu Muhammad ni mfano wa Ali. Kwa hivyo hapa imekuja maana mithli au na shibih, ay shibhuhu wa mithluhu. Wa tutlaqu kalimatu nahwin, kilma hichi cha nahwu pia kinatalikiwa au kinapatiwa ama kinapendelewa fi istilahi lulamai, katika masikizano ya wanazuoni, ala alilmi, ala juu, au waweza kusoma ala alilmu bilqawaid allati yu'rafu biha ahwal ahkamu awakhir alkalimati alarabiyya fi hali tarkibiha, ikawa hii ala alilmu, hii ibara nyingine alilmu bilqawaid, ikawa yote jumla hii ndo majruruha majrurun biala. Au waweza kusema ala alilmi, hii nahau kwa masikizano ya wanazuoni wa lugha wenyewe wanahau wasema nahau ni alilmu, kujua, bilqawaidi allati, kujua kaida na kanuni ambazo kwamba yu'rafu biha, hujulikanwa kwa kujua hizo kanuni na kuzitumia kisawasawa vilivyo, ahkamu awakhiri lkalimati alarabia, hukmu ya mwisho wa vilma vya Kiarabu, kaida ambazo kwamba leo mtu atazizatiti na kuzisoma vizuri na kuzitumia, basi zitakusaidia kujua hichi kilima cha Kiarabu nitakisoma Muhammadun au Muhammadan au Muhammadin. Ile harufu ya mwisho ile itakakusaidia wewe kujua nitasoma vipi, ni elimu ya nahau. Fi hali tarkibiha, wakati vile vilma vya Kiarabu vikiundwa katika sentensi. Mfano hapa amesema dhahabtu nahwa fulanin, dhahabtu nahwa fulanin au dhahabtu nahwa almasjidi, nimeenda upande wa msikiti. Kilima cha dhahabtu mimi nitasoma, mtu atasoma dhahabtu kwa sababu wajua ni fi'lun wa fa'il, fa'ili yake ni hite, yani fi'lu madhi, hii fa'il ni hite, dhahabtu mimi nimeenda hii, sawa. Nitajuaje kama nitasoma nahwa fulanin au nahwu fulanin au nahwi fulanin au nahau? Ndo utanifundisha kusema hapa nahwu bana jiha, upande wa huko, hii ni dharfu makani, kwa hivyo dharfu makani ni mansubu, kwa hivyo nitasema nahwa. Kisha mbona nahwa almasjidi nimetia kasiri? Oh, dharfu ni mudhafu, almasjidi ni mudhafu ilayhi, kwa hivyo nitasoma almasjidi, kwa hivyo nitasema dhahabtu nahwa almasjidi. Kwa hivyo ni kaida ambazo kwamba ukizishika utafahamu hapa nitatia kasiri, hapa nitatia dhumma, hapa nitatia fataha. Ni hivyo. Min al-i'rabi, kutoka na i'rabu, yani maana yake akisema kutoka na i'rabu, yani maana yake kutia fataha au kasiri au dhumma. Walbinai, na kilma kujengewa kwenye hali moja, wama yatatabau dhalika, na zinazofuatilizia hizo. Maanake pana sehemu mimi nitajua hapa utia fataha, kilima kile kile hapa najua tatiwa dhumma, hapa najua tatiwa kasiri. Lakini kuna vilima vingine kwa hizo hizo kaida nahau hii, katika nahau hii ni mabni, maanake kilima hiki kimekuja kina haraka hiyo hiyo, hakibadiliki hata kende wapi. Tajua hiki mimi sina haja ya kubadilisha. Vipi? Jaa haulai, raaitu haulai, marartu bihaulai. Bana, nimesoma kwenye nahau kilima cha haulai hakibadiliki hata kika wapi, hakuna la haulau wala haulaa wala nini, ni haulai milele. Ukikiona mahali utakisoma haulai, kwa sababu umesoma katika kawaidi za nahau kuwa haulai ni mabni na haibadiliki irabu yake, mwisho haraka yake yasoma vile vile. Kwa hivyo hayo yote utayapata ndani ya somo la nahau. Almaudhuu, maudhui ya nahau, wa maudhuu ilmi nahwi, maekeo ya ilmu ya nahau, alkalimatu larabiyatu, imeekewa maneno ya Kiarabu, vilma vya Kiarabu, min jihati lbahthi an ahwaliha almadhkura, kutokamana na njeo au upande wa kusearch ama kutafuta zile hali zake zilizotajwa hapa. Bana, mimi bana nataka kujua ni dhumma au ni fataha au ni kasiri. Kwa hivyo elimu ya nahau imewekewa kudili na maneno ya Kiarabu, kushughulikia na maneno ya Kiarabu. Tamam. Athamaratu, matunda. Wa thamaratu taallumi ilmi nahwi, matunda ya kujifundisha elimu ya nahau, siyanatu lisani, ni kuhifadhi ulimi, anil khatai fil kalami larabiyi, kujichunga ulimi wako usiingie katika makosa wakati unaposoma maneno ya Kiarabu. Wa fahmu lqurani lkarimi, vile vile tunda au matunda ya ilmu ya nahau ni kuifahamu Qurani, Kujua huyu hapa ndo alotenda, huyu hapa ndo alotendewa, hii jumla ya hapa yote yarudi ni hali, hii jumla ya hapa ni hivi. Qur'ani huwezi kufahamu ikiwa huna nahau kwenye kichwa. Ndo utaona katika sheria za mufassiri yoyote anayekaa kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu kutafsiri Qur'ani kama shekhe, ni dharura awe ajue kawaid za nahau, ili ikitokea dharura ya kufahamisha bana, na hapa takatufahamu hii aya, maona kama zimekorogeka hivi, lakini hii si mafuuli, mafuuli yuko huku, hii jumla hapa waona kama ni hivi, lakini jumla hii yarudi huku. Ni dharura kubwa sana. Wal hadithi nabawi, kufahamu hadithi za Mtume, ndo utajua hadithi hii imekuja hivi na hapa hii jumla hapa ni hivi, jumla hii haiwezekani kufahamika Qur'ani na hadithi pasina somo hili. Fahman sahihan, fahamu iliyoko sahihi, fahamu ambayo kwamba itakusaidia usitie wenzako kwenye makufri, usitie wenzako kwenye makosa, usitie wenzako kwenye mashirki. Maanake siku hizi ndugu wapenzi Waislamu, utakuta ibara watu washindana mambo ya majazi tu kwenye balagha. Bana, Waarabu wamekubali hii majazi, mtu sitaki, madamu Kiswahili na tafsiri hivi, mimi ni hivi hivi. Ambata rabiu zar'a, bana, mimi nasema rabiu zar'a ndo fa'il kwisha. Hataki kujua ni vipi. Bana al-amiru al-madinata, bana hii, bana al-amiru al-madinata hii si amiri alojenga, amiri mwenyewe ametuma watu, hiki balagha tu. Bana, ikija mfano ule ule katika kaswida au sheri, kufri. Bana, Waarabu hutumia hakusikizana kitwa wala maguu. Na filhali katika Qur'ani wewe mwenyewe utafurahi utakavyoona hiyo mifano ambayo kwamba ya kinahau tutakaosoma, mifano ya kibalagha, utasikia yote yako, wala hakuna hata mtu mmoja atakwambia hii shirki. Yawman yaj'alu alwildana shiba, si kwamba yaj'alu alwildana shiba, yafanya watoto wawe kama watu wazima. Yani siku ndo inaofanya mtoto awe mtu mzima ama ni Mungu? Wala huwezi mfasiri yoyote atakwambia bwana, hii hapa kuna kufri hapa, Mungu ndo anafanya mtu mtu mzima, anafanya mtu Waarabu waelewa hizi yauma yaj'alu alwildana shiba maana yake nini, maana yake Kiarabu ni usulubu gani huu. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vitu muhimu sana hivi. Alladhaini, Qur'ani na hadithi ambazo kwamba huma aslu shari'ati alislamia, ndio asli ya sharia alislamia. Ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa asli ya sharia ya Kiislamu ni Qur'ani na hadithi, na wanazuoni wote wa itifaki ya wanazuoni, hakuna mtu atakuletea kauli wanazuoni wamekwambia kuifahamu Qur'ani na hadithi si lazima elimu za Kiarabu, ni mmongo huyo. Huyo si Muislamu kwanza, atakuwa huyo ima ana chembe chembe za Kiyahudi. Hakuna mtu atakwambia bana, kuifahamu dini na kuwa shekhe nini si lazima elimu za lugha bana. Ukimwona mtu na maneno hayo, huyo mtilie wasiwasi. Qur'ani na hadithi ndio asli ya sharia ya Kiislamu, na kufahamu Qur'ani na hadithi ni lazima zisomwe elimu za Kiarabu, na mojawapo ni nahau. Wa alaiha madaruha, na juu wa alaihima madaruha, na juu ya Qur'ani na hadithi ndo mzunguko wa sheria ya Kiislamu, ni hapo hapo tu. Nisbatuhu, nisba yake, yani maana yake imetegemezwa na wapi? Nisba yake min alulumi alarabia, ni kutoka na elimu za Kiarabu, alulumu alarabia zile, wengine wanasema 14, wengine wanasema 17, kama ilivyo katika Jamiu Durus ya Mustafa al-Ghalayini. Ukienda pale utazipata amezihesabu aswarfu wal bayan wa nini wa nini wa nahwu wa nini, utaona tele pale rasmi ya nini, utaona amezihesabu za alulumu alarabia. Kwa hivyo nahau ni katika alulumu alarabia. Wadhihuhu, aloiweka nahau, walmashhuru anna awwala wadhi'in liilmi nahwi, kuwa wa kwanza aloweka ilmu ya nahau huwa Abul Aswad ad-Duali, ni Abul Aswad ad-Duali biamri amiri almu'minina, kwa amri kutoka kwa amiri almu'minina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Sayyidina Ali. Kisa mashhuru, pana riwaya tofauti karibu tano, riwaya karibu nne. Asema alikuja Abul Aswad kwa Sayyidina Ali akamwambia, bwana, Waajami wameanza kutangamana na Waarabu, sasa naona itakuwa vigumu sana, Kiarabu kimeanza kuingiliwa Na nimesikia makosa mingi. Saidina Ali akamtuma akampa pesa akamwambia nenda kanunue magombo yale uanze kuandika. Na pana riwaya nyingine anasema kuwa alikuja kwa Saidina Ali akamwambia, bana, mimi nimeona maneno ya Kiarabu yaja kwenye sehemu tatu, ismun wa fi'lun wa harfu, maneno kama hayo. Na kuna riwaya nyingine pia ya kuwa alimsikia binti yake akikosea, alimsikia binti yake akisema ma ahsanu samai, ma ahsanu samai. Yani ukisema ma ahsanu samai kwa haraka hizo, ahsanu kwa dhumma, samai kwa kasiri, ile ma huwa ni istifham, yani kama wauliza ni uzuri gani zaidi wa mbingu. Sasa Abul Aswad ad-Duali akamjibu ile binti yake akamwambia nujumuha, nyota zake. Kama mfano mimi nikuulize hivi uzuri wa mbingu ni nini, uona mbe nyota zake. Sasa ndo ma ahsanu samai, yakamwambia nujumuha. Ule binti yake akamwambia sikupendelea suali, nimependelea ni nastaajabu. Manake binti yake alikuwa yuko kwenye shurfa, yani alikuwa ametungulia mahali kwenye dirisha hivi angalia nini au sakafuni. Sasa akamwambia mimi napendelea kustaajabu. Akamwambia au usiseme hivyo, ma hakadha taqulu al-arabu, Waarabu hawasemi hivyo. Usemaje? Akamwambia sema ma ahsana samaa, ma ahsana samaa, ni uzuri ulioe wa mbingu, kwamba ma takuwa taajubia nini, umenifahamu sio? Kwa hivyo ikawa unaona ni sababu ya yeye kwenda kwa Saidina Ali. Leo nimemsikia binti yangu amesema hivi hivi, kwa hivyo hii imetokana na kutangamana wa Ajami nini na sana. Alisema pande za Iraqi kule wameanza kuingia watu ambao si Waarabu, sasa lugha tayari ishatatiana. Hizo ndo sababu za kuandikwa na hao. Hukmu shari'i fihi, hukumu ya sheria, wa taallumuhu, kujifundisha nahau, fardhun min furudhi lkifaya, ni faradhi kutokana na furudhi lkifaya. Faradhi yani ambayo kwamba furudhi lkifaya, yani maana yake mmoja akisha kujifundisha pale tayari sakata anil baqina, wale wengine si lazima. Kwa nini tusema hivi? Maana yake ni hivi: wewe uko msikitini shekhe, umepewa mimbari ya watu, umepewa darasa za watu, umeweka meza, wewe ni lazima ujue elimu ya nahau. Wewe ndo utawabebea wale watu wale alhadhirina, wewe ndo wawabebea. Wakiwa na mushkili waje kuulize wewe, wakiwa na mambo fulani kwenye hadithi wakuulize wewe, sio mwenyewe umeweka meza, mwenyewe uko kwenye mimbari wazipotoa wazipiga huku na huku, na kukosea, kuteleza, kila mmoja ujua uteleza. Lakini si vizuri wewe umepewa mimbari, umepewa msikiti, umepewa madarasa, wewe wasomesha, umemilikishwa watoto wa watu, wewe umeketi hata ibara kuisoma huijui. Almarhum Fadilatu al-Allama al-Imam ar-Rahil Sayyidi Al-Allama Muhammad ibn Sharif Said al-Bidhi, katika maneno yake alikuwa akisema katika darasa kule Mambrui, wakati tukaenda darasani Jumatatu kule, tukaenda kusikia tafsiri al-Qur'ani ikitafsiriwa pale, kisha yake ya sherehe mwisho, alikuwa akikariri maneno akituambia sana, akisema mwalimu, umepewa madarasa huzipati lile somo ilivyo, sema wewe wala haramu. Sikia watu walivyokuwa na mikwa, sema mwalimu, umepewa madarasa, umeshikilia balagha, balagha yenyewe kumbe huipati, na hau yenyewe huipati, wasomesha tu majakwa. Akisema kuwa ile pesa, ule mshahara unaokula ni haramu, si haki. Haya, hatari sana. Wa rubbama ta'ayyana ta'allumu, na huenda hukumu yake ikawa ni lazima. Rubbama ta'ayyana ta'allumuhu ala wahidin fasara fardha ainin alayhi, huenda ikawa ni lazima juu ya mmoja, ikawa ni lazima asome, lazima ajue. Kama mfano ni mwalimu kwa madarasa, ni lazima ujue nahau, lazima ujue balagha, lazima ujue ile fani ambayo kwamba wewe umechukua jukumu kuwasomesha wale watoto. Wewe uko msikitini, lazima wewe umeweka darasa ya fiqhi nini, lazima ujue nahau, hata kama ni kidogo mabadi ujue hii, si lazima kuingia ndani sana, lakini wafahamu huu hapa ni fa'il, huu ni mafuulu, huu ni khabari, hii ni nini. Kama anna awwala wadhi'in liilmi nahwi, unajua anna hii awala ni ismu yake, khabari yake huwa Abul Aswad ad-Duali, huwa aweza kuwa ni mulghatun, Abul Aswad ndo nini, ameweza kufahamu mubtada uthani, umeona sio vyovyote vile, lakini wafahamu hii ni hivi, hii ni hivi, hii ni hivi, ni dharura. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ndio darasa ya leo. Inshallah tuombeane Mungu, Mwenyezi Mungu atutie himma katika kitabu hichi ambacho kwamba tumekichagua, iwe inshallah ni muntalaq mzuri na iwe ni mwanzo mzuri, angalau hata kama ni kila wiki tupate darasa moja katika kitabu cha At-Tuhfatu Saniya bi Sharh al-Muqaddimati al-Ajurumiyya. Tafuta hichi kitabu, shikilia, fungua karatasi, Takuwa tukisoma, tukitafsiri na tukielezea maana yaliyopendelewa ndani bitawfiqi llahi subhanahu wa ta'ala, vile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakavyokutuafikia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.